Marekani imeshambulia meli ya Irani katika bahari ya Hindi ikiwa ambazo jeshi la Marekani linasema limezishambulia. Mapema jeshi la majini la Sri Lanka lilisema liliwaokoa watu 32 baada ya kupokea wito wa dharura kutoka kwa meli ya jeshi la majini la Irani. Vyombo vya habari vya serikali ya Irani vimeripoti kuwa serikali inachelewesha sherehe za maombolezo ya umma kwa ajili ya Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu aliyeuawa, ambaye mwili wake ulikuwa umepangwa kuwekwa hadharani Tehran leo. Kisasi kinachozidi kuongezeka cha Irani kimepiga kambi za Marekani, vituo vya usafiri na miundombinu ya mafuta kote katika Ghuba ya Uajemi, huku Washington ukiwa ni mkakati wa kuhakikisha Wamarekani wanaondoka Mashariki ya Kati. Rais Donald Trump amesema jeshi la majini la Marekani linaweza kusindikiza meli za mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, njia kuu ya maji kwa ajili ya mafuta na gesi ambayo Irani inajaribu kuifunga. Mamia ya watu wamekufa kote Mashariki ya Kati. Zaidi ya watu 940 wameuawa kwa mashambulizi ya Israeli na Marekani, vyombo vya habari vya serikali ya Irani vimeripoti. Na watu 11 wamekufa nchini Israeli wakati Irani ikilipiza kisasi. Serikali ya Marekani imewatambua wanajeshi 6 waliouawa. Angalau watano kati yao walikufa wakati ndege isiyo na rubani ilipopiga bandari nchini Kuwait. Taarifa mpya za hivi punde. Waziri wa mambo ya nje wa Irani asema Marekani itajuta sana. Waziri wa mambo ya nje wa Irani amelaani shambulio la jana la Marekani dhidi ya meli ya kivita ya Irani karibu na pwani ya Sri Lanka, akiliita shambulio la kikatili. Katika uthibitisho wa kwanza wa serikali yake kuhusu tukio hilo, meli ya kivita ya Dena, mgeni wa jeshi la majini la India, ikiwa takribani mabaharia 130, ilipigwa bila kupewa taarifa ya onyo. Waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi alisema katika chapisho kwenye mtandao wa X. Kumbukeni maneno yangu, Marekani itakuja kujuta sana kwa mambo mabaya inayofanya. Jeshi la majini la Sri Lanka lilisema jana kuwa miili 87 imepatikana huku watu 32 wakiokolewa. Utafutaji unaendelea leo kwa takribani watu wengine 60 ambao bado hawajulikani walipo. Waziri wa Ulinzi Pete Hegseth alisema jana kuwa Marekani ilikuwa imepiga meli ya Irani kwa torpedo bila kuitaja meli hiyo kwa jina, ikiwa ni moja ya zaidi ya meli 20 za Irani ambazo Marekani inasema imezipiga au kuzizamisha. Hii ilikuwa mara ya kwanza tangu vita kuu ya pili ya dunia kwa torpedo iliyorushwa kutoka kwenye nyambizi ya jeshi la majini la Marekani kupiga chombo katika mapigano. Hizo ni update za kile ambacho kinaendelea kati ya vita ya Marekani na Irani. Hatua ya pili sasa twende tukatazame uchambuzi kidogo kuhusiana na hicho ambacho kinatokea. Kwanza tunataka kutamani kujua kwamba Marekani amepiga kwa kutumia torpedo. Torpedo ni nini? Torpedo ni kombora ambalo linapigwa kutoka chini ya bahari, linatembea kutoka chini, linaweza likapigwa kutoka kwenye nyambizi. Hiyo ndio torpedo. Na tunaona kwamba Irani Marekani imezamisha zaidi ya meli 20 za Irani. Lakini Irani yeye amefanya nini mpaka sasa? Anashambulia vituo vya kijeshi vya Marekani pamoja na washirika wake ambao baadhi ni mataifa ya Kiarabu. Lakini tuna habari kwamba pamoja na kwamba wanapoteza maisha pande zote mbili, lakini hata Israeli kuna maafa ambayo yanatokea katika nchi yake. Watu 11 wamekufa nchini Israeli wakati Irani ikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo tunaona vita hivi vinakuwa ni vita vigumu. Sasa ni nini mwisho wa vita hivi? Kwa maoni yangu ni kwamba naona Israeli atapoteza vita hivi, lakini sio kizembe. Mchuano lazima utakuwa mkali, mapigano yatakuwa makali na haiwezi kuwa kinyonge kwa Irani. Pamoja na kwamba anaweza akapoteza, lakini sio kinyonge. Nitaendelea kukujuza na kukuletea kile ambacho kinaendelea katika vita hivi vya Marekani pamoja na Irani. Nikutakie siku njema. Tukutane baadaye.